Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amesema umefika wakati kwa wanasiasa kuweka siasa kando na kujitoa kusaidia jamii isiyojiweza kuenzi upendo wa Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Waziri Membe amesema kila mmoja ana wajibu wa kutumia alichonacho kusaidia jamii isiyojiweza kutokana na kukabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha. Mwanahabari wetu Immaculate Kilulia ana taarifa zaidi.
Tuache siasa pembeni, swala la ubinadamu. Wenye nafasi za fedha, unahitaji kuja hapa kuelewa umuhimu wa mchango wa kweli kwa binadamu mwenzako anayeteseka.
Wakristo wote duniani wameungana pamoja katika kusherehekea kumbukumbu ya kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo na kupaa mbinguni, ambayo ni sikukuu ya Pasaka. Katika sikukuu hii, Waziri Membe anaungana na kituo cha wasiojiweza cha nyumba ya Mama Teresa ili kujumuika nao katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka.
Unapokutana na kijana ambayo ana makovu kichwani, makovu yaliyosababishwa na mbwa, baada ya mtoto huyu kutupwa kwenye jaa na akawa sawa na takataka, wakaja mbwa wakaanza kumtafuna. Akatokea Msamaria mwema akamwokoa, kumpeleka kituo cha polisi na baadaye hapa. Karibu miezi 9 kanacheka, kanafurahi kwenye kitanda chake. Sio tu ni maajabu ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kweli lazima tumsifu Mwenyezi Mungu kwa maajabu makubwa ya aina hii.
Hata hivyo, mwamko wa kujitoa kwa wasiojiweza bado ni changamoto.
Kwa siku hii ya leo, kwa vile mmechagua hapa kufika hapa ili kushiriki na wale ambao wamekataliwa na jamii, ambao labda wamedharauliwa na jamii, lakini kuwa hapa kwao inawafanya wawe matajiri zaidi.
Waziri Membe ametoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kusaidia kituo hicho. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.